Nikurudishe nyuma kidogo, ulisema kwamba jana kuna timu imelitia aibu taifa. Ukataja hapo baadhi ya wachezaji, kutaja majina, wakasema walikuwa wanakimbia tu mwanzo mwisho bila mipango. Lakini kwa Simba Sports Club ukataja kina Okra kwamba wanakimbia kwa mipango. Niambie, ulitizama ule mpira ukiwa uko wapi na ilikuwaje?
Ilikuwaje? Ilikuwa bila bila
Suluhu.
Suluhu.
Ulikuwa maeneo gani wakati unatizama pale mtani akicheza?
Nilianzia nyumbani kwetu Yombo, nikaangalia angalia pale. Niko na hapa nitakuwa sipati uhuru wa kushangilia kwa sababu na shangazi yangu mmoja ni uto. Umeona? Kwa sababu nikishangilia nitamkera shangazi. Kwa hiyo nikaondoka zangu. Kachukua zangu simu, kaingia zangu Azam Max. Kaanza kuangalia ili nicheke nikiwa na amani.
Sasa ucheke vipi? Hujaweka uzalendo wewe?
Uzalendo sijaweka. Na uzalendo mimi sina kwenye ngazi ya klabu. Na hili naliweka wazi kabisa kila mtu akalielewa. Kwa sababu unajua, acha niongee ukweli. Furaha ya mwana Simba ni kumuona Yanga anateseka, Yanga anafanya vibaya. Kwa hiyo nikisema niweke uzalendo manake najikosesha raha mimi mwenyewe. Mimi napenda kumuona, wanasema kwa jirani pakiwaka moto, mimi ndo nafurahi au sisi ndo tunafurahi. Kwa hiyo alipopata sare nikaenjoy, nikafurahi kuona ya kwamba yes ameng'olewa. Na lazima tuweke standard. Najua kila mtu akienda kushiriki group stage, group stage itadharaulika, itaonekana kama ni hatua fulani ambayo kila mtu anaweza kushiriki. Sasa lazima tuoneshe tofauti, Tuoneshe tofauti ili sisi ambao tunashiriki group stage tuonekane kuna kazi kubwa tumeifanya. Kila mtu akishiriki group stage kuna nidhamu fulani itakosekana hapa nchini. Ndio maana zamani kidogo wakati sisi tunasoma kulikuwa kuna shule ukienda kusoma hizo hizo shule unaonekana wewe yaliomo yamo, sijui umeelewa. Ukichaguliwa Azania, sijui umeelewa, ukichaguliwa Ilboru, ukichaguliwa Mzumbe, sijui umeelewa. Sasa ukipeleka kila mtu Mzumbe, wale wanaosoma Mzumbe itaonekana Mzumbe ni kawaida ama Ilboru ni kawaida, sijui umeelewa. Kwa hiyo group stage lazima kuwe kuna standard, na standard ya group stage nchi hii ni Simba Sports Club. Kwa hiyo wakati Swahiba anateketea pale Benjamin Mkapa nimefurahi kwa kweli. Uzalendo wangu mimi uko very clear, ni kwenye national team bas, lakini kwenye club level mateso yao ndio furaha yangu. Hapa ninafurahi Geita katolewa, ninafurahi Azam katolewa, nina furaha Swahiba. Yee, tarehe 9.
Mbona mapema sana umewakatia tamaa hivyo kwamba wameshatolewa? Lakini pia niliangalia post yako Instagram.
Wao wenyewe wameshakata tamaa. Wewe umeona mahojiano yale? Nyinyi si mmehoji watu jana? Kuna ambaye amesema na matumaini. Shughuli imeisha. Ni kuzika tu hapo.
Kwa nini na wewe unaamini hivyo wakati si muda bado upo?
Na tuombe Mungu sana. Hapa sana kwenye uzalendo. Tuombe Mungu sana. Tuombe Mungu sana. Yaje, yani yaishie pale kwa kipanga.
Namba 7.
Yaishie hapo.
Ahmed, sababu mbona hivyo umeenda mbali?
Ndio tuombe Mungu.
Kama kwa namna ulivyoangalia performance ya wachezaji jana unaona kabisa wanakwenda kupoteana kwa goli nyingi namna hiyo.
Tuishie hapo 7. Yani tuombe Mungu tuishie hapo kwa kipanga. Afrika.
Kwamba hakuna aliyejitahidi hata kidogo. Kwa hiyo wachezaji hawajaipambania nembo jana.
Wanayo nembo.
Naona nembo vipi?
Leo nimecheka sana. Kia Mungu.
Lakini uliona pia ushangiliaji, maana kabla ya mchezo siku moja kabla walifanya rehearsal ya kushangilia na walijaa kweli uwanjani.
Mateso yao ndio furaha yetu. Alhamdulillah. Raha ya Simba, Simba ishinde, na raha ya pili ya Simba ni mtani apotee. Ndio raha yetu sisi. Kwa hiyo tuna raha kweli kweli. Yote kwa yote mimi niwatakie kila heri. Tarehe 9 wataenda kuvuna walichopanda. Football haidanganyi. Football haina shortcut. Football Ukipanda mua unavuna huo huo mua. Football haidanganyi. Ukisajili wachezaji kwa ajili ya kucheza na Ihefu, watacheza na Ihefu tu. Yes, hawatocheza na Club Africain.
Kwamba mtani wachezaji wake wanakucheza na timu za ndani tu.
Yes, yani mtani ni kama kibatari, ukikitoa nje kinazima, ndio mtani. Umeona bana, ndani anaweza akawaka kibatari hicho ndani, yes, umeelewa eh? Ukikitoa mlangoni tu imezima, ndio mtani. Kwa hiyo aende Tunisia, Mwenyezi Mungu amjalie afike salama, apate atakachokipata, arudi nyumbani, aje tuendelee kukutana vumbi huko.
Kabla sijasahau Ahmed, tuliambiwa pale na swaiba yako, ofisa habari na mawasiliano wa mtani huko Ali Kamwe toka Yanga Sports Club, alisema tukuulize. Wewe ulituambia bwana, ulikaa juu wakati mnacheza na Mtibwa, kwa kuna Mwarabu akaambia kwamba bwana, hebu nionyeshe kama nyinyi nafasi ya 4 ndio mnafanya vizuri namna hii. Hiyo nafasi ya kwanza ikoje? Ukatuambia wewe ulikamuonyesha. Sasa yeye anatuambia eti uliongea naye kwa lugha gani? Tuanzie hapo kwanza.
English. Mimi nagonga English safi kabisa.
Ulitia mayai.
Shule ipo hapa.
Na eti ulimuonyesha goli gani?
Alimuonyesha boli kwa jumla. Alimuonyesha boli kwa jumla. Na sikuonyesha mechi moja, nyingi nyingi tu. Unaona pa pa pa. Mara akajua tu shughuli imekwisha hapa. Na kweli jana si kila mtu ameona.
Ili tumelifikisha. Alikama alitutuma hilo tuliulize na tumemuuliza Ahmed Ally. Lakini pia nilikuuliza Ahmed, hujanijibu. Mwenye ushangiliaji tunatamani sana tuone ushangiliaji kama kwa wenzetu kule pale tunaona wanashangilia sana. Na jana tuliona kwa Mkapa. Walihamasishwa kushangilia mashabiki na walishangilia.
Wala mihogo. Wee! Kwa hiyo baada ya kushiba mihogo ndo wakaambiwa wakashangilie. Nyinyi. Ile timu na nyinyi. Jamani. Niliona wanafanya mazoezi. Wanafanya mazoezi. Mchana jua kali. Lakini uwanjani sikuona. Sikuona wakishangilia.
Uwanjani hujaona kabisa?
Sijaona. Na mechi ya jana nimeiangalia kwa dakika 90. Nilikuwa na hamu ya kuona kwa sababu ni kitu kizuri, of course. Ni kitu kizuri. Japo wameiga idea yetu. Wameiga idea yangu. Na hilo liko very clear. Hata ukitaka ushahidi wa clip nitakuonyesha hapa. Ni mpango wetu sisi Simba huo, wa kuunganisha watu wote wakashangilia kwa pamoja. Sio jambo baya kuiga, wameiga, lakini unapowahamasisha watu washangilie, una timu, watu wanashangilia mpira, sijui umeelewa eh? Una timu. Sasa watu hawezi kushangilia timu ina haieleweki, inaenda mbele na nyuma, inashambulia na kaba, haieleweki, watu hawezi kushangilia. Kwa hiyo walifanya kitu kizuri, wakafanya rehearsal, maskini ya Mungu, wakapewa na tiketi ya bure, wakapewa na mihogo.
Mihogo pia alipewa?
Lakini hawajashangilia. Kama una klipu inaonesha wakishangilia uwanjani mwanzo mwisho, niletee hapa.
Sawa, yeyote ambaye atakuwa nayo clip wa mashabiki wa Yanga jana akishangilia pale, semaje anaitaka hiyo clip. Tutaipata.
Sawa.
Ikipatikana.
Wewe ilete, hakuna haja ya kuweka dau, wewe ilete hiyo clip wakishangilia pale kundi. Wale wanashangilia washapewa tiketi ya bure pale.
Sawa Ahmed, zungumza na wana Simba sasa.
Na hii ndio muhimu. Sio masuala mengine kuzungumzia timu ambayo tayari imetolewa. Kwa hiyo group stage tuko peke yetu.
Ndio raha yako?
Ndio raha yangu wewe.
Lakini bado hata mtani nafasi anayo bwana Tunisia kule.
Sio rahisi Swaiba. Tuambie ukweli. Mgonjwa kumwambia ukweli unaweza kumsaidia. Yule shughuli imekwisha. Mama yangu mzazi. Shughuli imekwisha. Atoboi. Club Africain. Afu ndugu wale Yanga Africa Club Africain. Kwa nachagua tumshangilie nani? Africain au Afrika? Kila mtu ashiriki group stage, nchi itakuwa haina nani? Kutoka hakuna discipline. Yeah.
Msemaji wa group stage anatakiwa kuwa mmoja tu. Ahmed Ally. Kuisha kazi. Tuna mechi ngapi? Tatu kwa Mkapa pale. Tatu away. Ni hapa tu chwa chwa chwa. Tunaongeza nyingine hapo. Tam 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 tam. Al Ahly tam, Berkane tam, Mazembe, Gendarmerie, Orlando. Yaani tunaongeza nyingine hapo.
Tunajazana.
Ukienda wale kuna hizi mbili tu. Zalan na Al Hilal. Basi.
Jana hamna.
Sasa timu inakutoa afu ikupe na kibendera cha nini? Bado tuzungumze masuala ya maana. Unajua unanichonganisha wewe.
Sawa, nilikwambia hapana.
Unanichonganisha kweli? Sasa mimi napenda unajua kuna nini?
Hapana.
Kuwazungumzia, lakini sitakiwi. Sijui umeelewa eh? Sasa unaniuliza sana. Niulize masuala ya maendeleo ya Simba Sports. Ya tajiri boss Simba Sports. Hey. Wana Simba bwana, chama limerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Kama ambavyo nimesema awali, ni mechi ngumu sana kwa upande wetu, lakini hakuna namna, lazima tukapambane kwa ajili ya kuchukua alama tatu mbele ya vijana wa Singida Big Stars. Niwaombe wana Singida, niwaombe wana Simba, wana Simba wa karibu, wana Simba wa Tabora, wana Simba wa Dodoma, wana Simba wa Manyoya. Adui mwombee njaa, anasema Afande Sele, adui mwombee njaa, atanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa.
Hakuna habari za kula nyoya hapo.
Mbona kama kuna kitu nataka kusema?
Hapana. Mimi nimesema tu hakuna habari za kula nyoya, kukimbia hakuna.
Alikimbia baada ya mechi kuisha. Hajahojiwa?
Nani tena? Nani unamzungumzia?
Iwe jua iwe mvua, afisa habari wa iwe jua iwe mvua. Nasikia amekimbia.
Wewe umesikia wapi?
Sijamuona, angalia angalia YouTube hapa. Angalia bana msemaji amesema nini? Wajua na mvua sioni. Kumbe nasikia kala nyoya. Hii ndio football. Hii ndio football.
Sawa Bwana Ahmed, mimi nikushukuru sana.
Au ulimwoji? Au ulimwoji?
Mimi sijampata.
Hujampata, alikimbia.
Sijamuona.
Maskini. Basi tena.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.